Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi malaa qulubana binuri liman wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulullahi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiyan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, kwanza nichukue fursa hii kabla hatujaingia katika dua kutoa nasaha kidogo. Ni kanuni katika dini yetu ya Kiislamu, tunapokusanyika kama hivi tuzungumziane yale yaliyokuwa ya kheri kutoka katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mawaidha ndiyo inayo nasihi nyoyo zetu, mawaidha ndiyo inayouhisha imani yetu, mawaidha ndiyo inayoponya mioyo yetu, kwa sababu pia mioyo ina maradhi. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhannas, enyi watu, qad jaatukum mawaidha min rabbikum, yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, washifau lima fi sudur, na tiba ya yale yaliyopo katika vifua vyenu, wa hudha wa rahma, na uongofu na rahma. Yani Qur'ani, Allah ameiteremsha Qur'ani, kwanza ni mawaidha, pili ni shifa ya kutibu yaliyopo katika nyoyo zetu, tatu ni muongozo, nne Qur'ani ni rahma. Kwa namna moja ama nyingine, Qur'ani inatosha kuongoza maisha ya mwanadamu fi dunia wa fil akhirah. Yani maisha yako yanaweza yakaongoka kwa kuifuata Qur'ani hapa duniani. Maisha yako yanaweza kuwa mazuri kwa kuifuata Qur'ani kesho akhera. Ikiwa utakwenda tofauti na Qur'ani, bila shaka maisha yako yatakuwa ya dhiki katika dunia hii, pia vile vile maisha yako yatakuwa ya dhiki kesho akhera. Tukikaa sehemu katika kumwomba Allah, tunamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kwa Mola wetu tunakuomba utupe mazuri katika dunia na utupe mazuri katika akhera. Yani mazuri ya duniani ni maisha yetu kwanza yawe mazuri, ili tunaposimama katika kufanya ibada tuwe na ule utulivu wa kufanya ibada. Ikiwa tokea jana hujala hata kitumbua, utakuwa na wasiwasi hata kusimama kufanya ibada. Lakini ukiwa na maisha mazuri utakuwa na utulivu hata katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Hivyo mazuri ya duniani yanatokana na uchamungu wako, yanatokana na takwa yako, yanatokana na namna gani unavyosimama mbele ya Mola wako. Ninachokunasihi asubuhi ya leo, katika muda mfupi huu, badilisha njia unayopitia. Inawezekana njia unayopitia si njia salama, ni njia ya shari, njia ambayo inakupelekea katika madhara. Mwanadamu anaposimama katika kuswali, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kama abdu fi salati, atakaposimama mja katika kuswali, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, anasema Allahu mtukufu kuwaambia malaika zake, ya malaikati, enyi malaika zangu, ukhruju dhambi anil abdi hatta yaabuduni tahira, mfungueni mja wangu vitabu vya madhambi, aniabudu hali ya kuwa ni mwenye kutakasika. Hii ni nafasi kubwa sana. Yani wewe unasimama tu baada ya kutia udhu, unataka kuswali, hujapeleka takbira ya kuhirimia sala, hujatamka takbiratul ihram, Allah ameshawaamrisha malaika wa kufungue minyororo ya madhambi. Na kama mnavyojua, Wanadamu sisi ni watu ambao tunakosea muda wote. Masumia linsanu illa bisiani, hakuitwa mwanadamu ila kwa kusahau. Tunasahau, tunakosea, tunasahau, tunafanya makosa. Hivyo mwanadamu anaposimama katika ibada, Allah anaamrisha malaika wafungue yale madhambi yake, na anasema Mtume, wa idha qama abdu fi salati, atakaposimama mja katika kuswali. Yani wewe unasimama katika kufanya ibada, unasimama takbiratul ula maa al-imam khairu min ad-dunya wama fiha, kuipata takbira ya kwanza pamoja na imam msikitini ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Wa khairu an yatasaddaqa alfa ibli fi sabilillah, na ni bora kuliko kutoa ngamia 1000 kwa ajili ya Allah. Uipate wapi ngamia 1000 wakati mbuzi tu kupata majaliwa? Sasa hiyo takbira ya kwanza ile, takbira ya kwanza ile takbira ya kwanza, imam anasimama anasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hiyo takbira ikakukuta wewe kwenye safa, na wewe unajumuika katika hiyo safa, unajumuika katika hiyo takbira pamoja na imam. Anasemaje Mtume? Ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Wa khairu an yatasaddaqa alfa ibli fi sabilillah, na ni bora kuliko kutoa ngamia 1000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mwanadamu unaipata hiyo takbira ni kheri sana. Hivyo tunatakiwa tuingie sana katika ibada, tunatakiwa tubezi sana katika kumwabudu Allah, tunatakiwa tusimame imara katika kutoa sadaka, tunatakiwa tujenge mioyo yetu kwa subra, kwa sababu asabru huwa alilaj. Subra kwanza ni tiba. Unapokuwa na matatizo ukajenga subra, ukajenga utulivu, wallahi hiyo subra yako kwanza itakuwa ni tiba. Kwa mara ya kwanza itakuwa ni tiba. Lakini wengi wanakosa subra, na unapokosa subra una asilimia kubwa sana ya kuingia katika mtihani mzito. Jengeni subra, simameni katika ibada, yani shikamaneni sana na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje?
Aiweke hapo.
Aya, asante. Allah anasemaje? Allah aliyetuumba sisi katika Qur'ani. Yaani sisi tunavyoiona hii Qur'an tunafikiri Qur'ani ni kitu simple simple sana. La, hebu tusikilize Mwenyezi Mungu anavyosema. Allah anasema wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatu lilmu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Allah ameiteremsha Qur'ani iwe ponyo na rahma na haiwazilishi madhalim ila wanapata khasara. Yaani kumbe kuna watu wakisoma Qur'ani au wakisomewa Qur'ani wanapata shifa. Kwanza, watu wakisoma Qur'ani au wakisomewa Qur'ani wanapata shifa. Wala yazidu dhalimin, hiyo Qur'ani haiwazilishi watu madhalim illa khasara, wanapata khasara. Madhalim ni watu gani? Kuna watu miongoni mwetu leo wanaweza kaishi katika dunia hii, wako katika Uislamu, wanaisoma Qur'ani, lakini wanaisoma Qur'ani katika njia ambayo siyo salama katika maisha yao. Wanaisoma Qur'ani katika njia ambayo haijafundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mfano, kuna watu wanaitumia Qur'ani katika kuandika kwenye makaratasi. Unakuta mtu anaandika Qur'ani, mfano alhamdulillahi rabbil alamin, yeye anaandika hiyo alhamdulillahi, anaandika herufi zenye kuachana, alifu peke yake, lam peke yake, mim peke yake, he peke yake, dali peke yake, alif peke yake, lam peke yake, re peke yake, be peke yake, lam peke yake, mim peke yake, ye peke yake, nuni peke yake. Yani hizi herufi zote nilizozitaja hapa, anaandika herufi mukhtalifa, zinatofautiana, hazikai pamoja, munfarika, zinatengana. Sasa mtu akiandika hivyo anakuwekea wewe kwenye karatasi, hii ni kombe kanywe, wallahi haikusaidii, haikusaidii chochote, kwa sababu hii Qur'ani ina utaratibu wake, ameiandika vitu tofauti. Kuna watu wengine wanaandika kombe, anaandika Qur'ani kinyume nyume, alhamdulillahi rabbil alamin, Yeye anaanza Rabbil alamin arrahman alhamdulillah, yani anapeleka anavyotaka yeye, kulia si kulia, kushoto si kushoto. Kwa ukipeleka Qur'ani kwa mfumo huu, wewe unakuwa ni dhalim. La yazidu dhalimina ila khasara, Qur'ani haiwazidishi madhalim ila wanapata khasara. Kuna watu wengine ambao pia wanaitumia Qur'ani katika kuwalaghai watu. Hawa watu ni miongoni mwa wale ambao Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, je, ni kuambieni ni watu gani ambao wanateremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Aya hii katika surati Shuara Mwenyezi Mungu amezungumza akisema kwamba nikuambieni ni watu gani ambao wanateremkiwa na mashaitani. Sasa wewe unaweza ukajiuliza wanateremkiwa mashaitani au vipi? Kuna tofauti baina ya mtu anayeteremkiwa na mashaitani na mtu anayepandisha mashaitani. Anayepandisha mashaitani huyo anaumwa tatizo la mashaitani, na anayeteremkiwa na mashaitani, Imam Ibn Kathir ameitafsiri aya hii akisema hawa ni makuhani. Makuhani yani wale waganga wa kienyeji, wale ambao wanaotumia tiba zao kwa kuwatumia viumbe wa siri kama majini, mizimu na kadhalika. Pia vile vile ni wapiga ramli, wale watu ambao wanapiga piga ramli sana. Tusafishe nyota, wanapiga piga ramli sana, labda wewe fulani kadha wa kadha. Yote haya ni makosa. Sa Allah anasema wale watu ni wazushi, wazushi, alafu haishi hapo tu kwenye uzushi, wana madhambi mengi, wana madhambi mengi. Na nyinyi mtapenda kuwa nasihi, jiepusheni sana na mambo ya shubuhati, mambo yenye kutatanisha. Mambo ya shubha yana hasara kubwa sana. Leo unaweza ukatoka hapa ukamwona mtu amevaa kanzu safi, kofia safi, kilemba safi, anasimama, kumbe mpiga ramli. Anakuambia leta jina lako na la mama yako. Unaitwa Zainabu eh? Ehe. Mama yako anaitwa Fatuma eh? Ehe. Anapiga vyombo, anapiga vyombo, anapiga vyombo, anakuambia Zainabu wewe. Anaanza kuambia sasa, Zainabu wewe kadha, Zainabu wewe kadha, anaanza kutambia mambo yako. Wewe na wewe unakaa tu unamsikiliza, ehe baba tawile. Unazungumza kweli. Hamna cha kweli hapo, huyo anakudanganya kwa sababu kanuni ya wapiga ramli, yaakuluna amwala nnasa bilbatil, wanakula mali za watu kwa batili, wanakula mali za watu kwa batili. Yani anakudanganya kwa sababu Allah ameshaweka wazi hao ni waongo na ameharamisha kazi hizi. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya ulevi, chochote utakachotumia wewe kikaondoa fikira zako, ulevi, iwe pombe, iwe madawa ya kulevya, iwe mingokana mirungi mnaokula nyie, iwe nini itakapokuwa, kikiwa tu kila kitu unakula wewe kinaondoa fikira zako, kinakupelekea ulevi, ni haramu. Chochote kitu chenye madhara ni haramu. Kuna watu wanatumia madawa hapa ya kuzuia mimba, wapo hawapo? Ni haramu pia. Yaani wewe upo kwenye ndoa alafu unakunywa dawa eti usishike mimba, una akili kweli eh? Yaani kwa maana nyingine niseme haya ni matumizi mabaya ya kiuno. Yaani upo kwenye ndoa unaweka vijiti. Sasa kwa nini umeolewa? Ni makosa, huna tatizo. Tunajua katika Uislamu kuna mlango wa dharura. Yaani mwanamke anashika mimba, akienda hospitalini, daktari mtaalamu bingwa mwenye kuwa na uelewa wa kina zaidi anaona kwamba huyu mwanamke akishika mimba kuna mawili, ima yeye afe au mtoto afe. Kwa hiyo mtu daktari tabibu, tena daktari Muislamu, daktari Muislamu bingwa amefanya tafiti, anagundua kwamba huyu mwanamke akishika mimba atakufa. Huyu anatakiwa atumie dawa ili asishike mimba, lakini aendelee kwenye ndoa yake, mume wake ampe raha, hataki asitake ampe, ili tu azuie asishike mimba. Sasa wewe huna tatizo, Watoto wenyewe umezaa wawili tu, unaanza kutumia dawa. Baada ya miaka miwili kiuno kimeoza, unakuwa sio ukishika mimba inaporomoka, unakuwa we damu na wewe kila mwezi unaona mara mbili, labda hata uoni tena hedhi, yani unakuwa wewe unaumwa. Ukiwa kitandani unakaa kama maiti tu, hamna unachofanya. Vurugu na mume wako haishi, kwa sababu huna tena ladha kama mwanamke. Yale madawa yameshaondoa ladha yote, unabaki tu mwanamke kwa sababu ya jinsia. Sasa vitu kama hivi tunawaambia Waislamu ni haramu, havifai. Vijiti vile mnavyoweka vile vya kushika havifai, ni haramu. Kwanza vina madhara, na katika dini yetu ya Uislamu kitu chochote chenye madhara ni haramu. Yaani ukitumia kinakudhuru wewe ni haramu, hakifai. Sasa Allah anasema vitu hivi ambavyo vinaleta madhara ni haramu. Walmaisiru walansabu, yani kuabudia masanamu, kupiga ramli. Walazlamu rijisun, jitengeni navyo. Min amali shaitani, ni katika makazi ya shaitani. Fajitanibuhu, jiepusheni na vitu hivi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Wangapi wako tayari kufaulu? Mkono juu niwaone, ambao wanasema sisi tupo tayari, tukifa tunafaulu. La ilaha Muhammadun, mashallah. Kwa jitengeni na yote. Sasa ukiangalia katika ramli, wale wanaopiga ramli wale wameharamishwa. Sasa wewe ukienda kupiga ramli unaingia katika haramu, ukienda kupigiwa ramli unaingia katika haramu. Tujiepushe na haramu ili maisha yetu ya akhera yakawe mazuri, maisha yetu ya dunia pia yawe mazuri. Ndugu zanguni, kuna watu wanakwambia bwana, sisi tunasafisha safisha zile nyota. Kwa nani amekwambia nyota ya mwanadamu inasafishwa? We nyota yako umeshawahi kuiona hata siku moja? Umeshaenda hospitalini ukamwambia daktari, niwekee vipimo, nipime kwanza, angalia nyota yangu ni rangi gani? Ushaenda kumwambia hivyo na ikaonekana? Sasa hao wapiga ramli hizi nyota wanazionaga wapi wao? Mpaka nakwambia nyota yako imechafuka. Kuna wengine leo wanashindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya nyota. Kaambiwa na tabibu kwamba yule mwanaume sio nyota yako. Yaani yanachekesha, lakini wakati mwingine yanahuzunisha. Yaani ni mfano fulani ambao tunatakiwa sasa Waislamu, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu za Uislamu zote. Wala tattabi'u khutuwatu shaitan, wala msifuate nyao za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui aliyedhahiri kwenu. Ndugu zanguni, turudi kwa Allah, tumche Allah, mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Tufanye matendo mazuri bila ya kusahau kwamba umauti unakuja ghafla. Wakati wowote unaweza ukaondoka duniani, wakati wowote unaweza ukafa. Tengeneza bahasha, tengeneza bahasha ambayo ikifunguliwa na malaika ukawe na fungu nzuri siku ya Kiyama. Tengeneza bahasha itakayokusaidia wewe kupata siti nzuri kesho akhera. Allah ameiumba pepo, lakini alipoiumba pepo Nabii Musa siku moja anakwenda mlima Sinai, anakwenda kumwambia ya Rabbi, na kuomba mambo matatu. Allah akamwambia, ewe Musa, kabla hujaniomba yale matatu, mimi nakuzidishia matatu mengine ya kuja sita. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, as'aluka umran tawila, mimi nakuomba unipe umri mrefu, yani niishi maisha marefu mimi Musa. Masuala hayo nataka mimi niishi muda mrefu sana. Allah akamwambia, ya Musa, la tasalni umran tawila, ewe Musa, usiniombe nikupe umri mrefu, bali uniombe nikupe afya njema, kwa sababu umri ukiwa mrefu utachukia uzima na utakubali kufa. Chukulia mfano mzee wa miaka 100 ama wa miaka 90, miaka 80, 90. Yule mzee afya yake ni dhaifu, si ndio? Anakuwa hajiwezi tena. Wakati mwingine kama amedhoofika kiafya, mzee wa miaka mingi anajisaidia hapo hapo, kwa anakuwa mtu ana afya dhaifu. Licha ya mtu mzima mwenye umri mrefu, hata wewe mwenyewe afya yako ni dhaifu, una miaka 20, 30, 40, lakini afya yako ni dhaifu, unaumwa labda, unakuwa unatolewa kitandani, unatolewa nje, unachukuliwa, unapelekwa ndani, yaani ukijisaidia unasaidiwa pia.
Yaani unaishi katika hali ambayo afya yako si nzuri. Allah akamwambia Musa, niombe nikupe afya nzuri, kwa sababu afya yako ikiwa nzuri utaishi vizuri, na afya yako ikiwa mbaya utachukia uzima na utakubali kufa. Jambo la kumalizia ndugu zanguni katika imani, jambo la kumalizia ni hili: acheni kudumu katika maasi, acheni kudumu katika maasi. Hapa nitakupa hadithi mbili tu nimalizie. Hadithi ya kwanza, Mtume anasema almustaghfiru min dhambi, yeyote anayeomba msamaha katika dhambi, wa huwa mukimun alaihi, na yeye ni mwenye kusimama katika hayo madhambi, kalmustahzi'u birabbihi, ni mfano wa mtu anayefanya maskhara na Mola wake. Yani unafanya makosa kadhaa, ewe Mola wangu naomba unisamee, unisamee, alafu bado unaendelea katika hayo madhambi unayafanya, ni mfano wa mtu anayefanya maskhara na Mola wake. Acheni, tubieni. Hadithi ya pili, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza, kul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil falaq. Akawa anakariri kalima hii. Alipokuwa anakariri kalima hii, Anas bin Malik radhiyallahu anhu akawa anamsikiliza Nabii. Alipomaliza akasogea akamuuliza, ma falaku ya Rasulullah, falaku ni kitu gani ewe Mtume wa Allah? Mtume akamwambia Anas bin Malik ya kuwa falaq, kwamba falaq hiya bi'ru fi jahannam, falaq ni ziwa katika ziwa ya moto wa jahannam. Lau tara tairu alfa sanati la yaswilu ilaiha, kwamba ziwa hilo laiti ndege itazunguka kwa muda wa miaka 1000 haitomaliza ziwa hilo. Si ndege hii inayokaa airport, ndege huyu, ndege anayeruka angani huyu aliyeumbwa na Allah, sawa? Lau ndege yule azunguke miaka 1000, yani ana round, hawezi kumaliza hilo ziwa. Anas aliposikia akasema, akalia. Alipolia akamuuliza, fakultu lima hiya ya Rasulullah, ziwa hili wataingia watu wa sampuli gani? Akasema hiya litariku salat wa maasiyatul badani, watakaoingia humo ni matariku salati na watu wanaodumu na maasi bila kuacha. Ndugu zanguni, acheni kudumu katika maasi. Ukitubu tubu kweli, usirudie tena. Almauti yati bakhtatan, umauti unakuja ghafla. Na wanasihini pamoja na nafsi yangu, tuyatenge maasi, tuyakimbie maasi, tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, tuache kujitenga na Mola wetu. Kumkimbia Allah ndiyo maana mambo yanakuwa mazito. Kumkimbia Allah ndiyo maana tunaishi katika dhiki. Leo mabinti wameharibika, vijana wameharibika, ndoa zinakuwa za vurugu mechi, leo ngumi, kesho mechi, leo ngumi, yani watu hawaelewani. Kuna watu manyumba yao yamekuwa ndo ulingo wa kupigania ngumi. Mume anampiga mke wake, mama anapiga watoto, huyu anamtukana yule, jirani kanimwagia maji machafu, jirani sitaki nikuone hapa, nitakumwagia maji ya kunde. Yani mnaishi vurugu vurugu tupu. Sijui jirani kampiga mwanangu, sijui jirani kaja kamwaga maji machafu mlangoni kwangu, sijui huyu sijui anachungulia mlangoni kwangu. Yani mnaishi vurugu vurugu. Ishini kwa wema, ishini kwa amani, ishini kwa upendo. Allah atawapendeni sana na atakupeni maisha mazuri duniani na kesho akhera, tuseme inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.